Mlinge mwisho wa mkoko. Sasa huu ukianguka katika matope, ukisimama hivi ndio unaanza kusimama kwa mkoko.
Asante sana. Ule msemo maarufu wa Waswahili unaosema usidharau mlinge, mlinga ndio unaokuwa mkoko.
Karibu. Usidharau mlinge.
Hii ndio mbegu ya mkoko. Hii ndio mbegu ya mkoko ambayo saa hii iko katika matayarisho, na inapofika wakati wa kusi, wakati wa msimu wa mvua, hii imekuwa imekomaa, ndipo pale sasa inapoanza kuanguka na inaolea baharini. Inapofika kwenye ufuo, haswa kwenye matope, ndio hukita na ukawa mkoko, na huo ndio mkoko hapo nauona. Tuko Lamu hapa, na haya ndio mambo ya tunayoyaona katika mazingira yetu nda huko. Na huu ni aina mwingine ya mkoko, na huo ndio mlinga, maua yameanza. Kwa ufupi, huu ni msimu wa kujitayarisha, na bakusi inapofika, hii mbegu unazoziona hapa zote zinaanguka na zinaolea baharini na kuweza kutua kwenye sehemu kama hizi na kuwa kubadilika, kukua na kuwa mikoko. Mangrove, the story of mangrove. Thank you very much.